Majibu ya Saidina Abubakar akaambia, siwezi kufanya jambo ambalo mtume hakulifanya. Kwani Omar una hoja gani wewe kwa hili jambo lako hili? Mimi hoja yangu kwamba mtume hakuikusanya. Kama ingelikuwa kuna umuhimu wa kuikusanya Qur'an angefanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hoja ya Saidina Omar ilikuwa vipi? Innahu la khair, hakika hii ni kheri tu, hakika hii. Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anatuambiaje? Wafa'alul khaira, maana pale anasema waabudu rabbakum, kufanya kheri si kumwabudu Mola. Ingelitosha tu Mwenyezi Mungu anasema waabudu rabbakum, muabuduni Mola wenu basi. Lakini Mwenyezi Mungu akaongeza neno jingine, wafa'alul khaira, nafanyeni kheri. Saidina Omar akakamata hapa akasema innahu la khair, kuikusanya Qur'ani ni jambo la kheri. Saidina Omar hakutoa aya katika kukusanya Qur'ani wala hakutoa hadithi ya mtume kuomba dua baada ya sala. Kama wewe unatuona sisi hatuna ushahidi, innahu la khair, kheri si kheri ile. Kufanya maulidi haya hakufanya mtume, innahu la khair, kheri si kheri. Leo hao hao ambao wanatuambia kwamba dua haifai, haram, maulidi hayafai, sababu hakufanya mtume, wanatufanyia mashindano makubwa ya Qur'ani. Mtume wapi kafanya mashindano ya Qur'ani? Naam, kuna sehemu sahaba hata mmoja mkubwa akafanya mashindano ya Qur'ani, lakini tunasemaje? Innahu la khair, ni kheri si kheri? Hatupingi sisi. Kuna mtu anapinga hapa kufanyika mashindano ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu ametufungulia mlango wa kufanya kheri, waf'alul khaira, fanyeni kheri, kila unaloliona la kheri fanya, Mungu karuhusu. Kwa kama kukaa baada ya sala tukaomba dua kheri tufanye, kama kuita watu wakakusanyika kwenye maulid hafalati zile, na kuna mambo mbalimbali na saha zinatolewa, mambo yanazungumzwa ya Kiislamu, kheri fanyeni. Wanaona kufanya mashindano ya Qur'ani kheri fanyeni, na mengine zaidi ya hayo yaweze kufanyika, lakini ili mradi tumedumu katika nini? Katika kheri. Hivi ile Maka ya leo ndio ilaloyacha mtume ile? Ibada yote ya hija ingekuwa haifai, hakuna taathari moja aliyoacha mtume leo Maka na Madina. Lakini tunakwenda, waliofanya vile sio kwamba hawana akili, wameona ni kheri. Watu wanakufa jamarati, watu wanasongamana katika sehemu mbalimbali, wanazidisha, wanatanua. Mtume ameacha unapiga jiwe sehemu moja, leo kuna ghorofa unapanda hapa hapa hapa, kheri si kheri? Lakini wanaangalia na umati na watu.